Bugatti anazidi kuwapasha kikosi cha Simba Wekundu wa Msimbazi, lakini pia ni kama dongo kwa upande wa pili wa Kariakoo Derby ya Wekundu wa Msimbazi, huku akiweza kusema kabisa kwamba Clatous Chota Chama, ukisikia deal done kwa upande wa kikosi cha Yanga wana Jangwani, yaani asilimia 90 kwa tarehe 22 ambayo itakuwa ni mwezi wa siku ya Yanga Day. Kwa upande mwingine ambao kila mmoja itakuwa na furaha sana ya kuweza kumkaribisha Clatous Chota Chama, na iweze kufahamika kipindi ambacho Haji Sunday Manara alivyokuwa katika klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi, yeye ndo aliweza kufanya ile scouting ya kuweza kumleta Clatous Chota Chama. Kwa hiyo pia na ile influence na ile nguvu ya kuweza kumleta pia kwenye klabu ya Yanga na Jangwani ni jambo la kawaida. Iweze kufahamika kwa sasa hivi kikosi cha Simba kimeweza kuachana na wachezaji wawili ambaye ni Papi Ousmane Sakho ambaye wameshamuuza kwenye klabu nyingine, lakini pia bila kumsahau Clatous Chota Chama ambaye kwa sasa pia hajaongeza mkataba kwenye klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi sana kwa mshikaji wake Haji Sunday Manara wana ushikaji mkubwa sana, lakini pia ndio aliweza kufanya scouting ya kuweza kumtoa halipo na kuweza kumleta kwenye klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo kwa sasa hivi deal done kwa upande wa Clatous Chota Chama kuja kwenye klabu ya Coast Yanga wana Jangwani. Kila mmoja anafahamu uwezo, lakini pia na ile creativity alionao akiwa katika uwanja wa Bim Mkapa, lakini pia na uwanja wa aina yote, Clatous Chota Chama hana baya. Kwa hiyo pia ningependa uweze kushow love, kuweza kusubscribe, kulike na comment ile chini tupendo ya Hatuboi Media. Kwa hiyo ni kama kosa lingine walivyoweza kufanya kwa Jonas Mkude, lakini pia imeweza kurudia yale yale kwa Clatous Chota Chama, baba mzazi kwenye klabu ya Yanga. Welcome again.